Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu tena mpendwa, umekaribishwa tena katika siku ya leo. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Amerika, watu wa Kenya, watu wa Burundi, watu wa Amerika, fasi yote, UK, Austria, mahali kote, Saudi Arabia, ninawasalimu tena na ninawapenda bila sababu. Nashukuru sana Mungu anatupatia tena muda kama huyu tukie kushare neno la Mungu. Haleluya, haleluya mpendwa. Asante sana kwa ule wote ameniombea. Na kama mimi nirudi leo katika mitandao, ni maombi yako mama, maombi yako baba, unaniombea ndio inaniweka mzima. Ndio inaniweka mzima, ndio maana mimi narudia kumitandao. Basi acha neno la Mungu siku ya leo. Roho wa Mungu amenitia, kuna neno amenitia ndani yangu siku ya leo. Sasa neno hii ni kusema tutatambuaje roho wa uongo? Haleluya. Tutatambua aje roho ya uongo? Basi twende katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 17. Sasa twende tuchambue, Mungu anataka kutufunulia, atuoneshe masaini ya kujua watu ambao wana roho wa uongo. Mpendwa, roho wa uongo anatawala. Iko kuna roho wa Mungu wa ukweli na kuna roho wa shetani. Kama hauna Roho Mtakatifu mpendwa, hautamjua, sababu wanataka kufanana. Shetani ni muongo, shetani iko na kopi. Shetani iko na kopi wapendwa. Na roho wa uongo anasema kwa lugha, roho wa uongo anatabiri, roho wa uongo anafanya kazi mu makanisa. Na naweza kuambia almost 90% hey, mpendwa, wa watumishi wa uongo wanaongozwa na roho wa shetani, roho huyo uongo. Kama unaamini au hauamini mpendwa, nakuya kukwambia almost 90, let me say 90%. Sababu roho wa shetani ametawala. Roho wa shetani iko naongea lugha, roho wa shetani anafanya miracle, roho wa shetani anatabiri. Sasa utamjuaje roho wa shetani? Njoo neno nataka kuya kuambia ni sign, masaini yenye Mungu amenipatia nikuletee kwa kuwatambua ule roho wa ukweli na roho wa uongo. Kwanza, kitu cha kwanza, wakati ukiwa na Roho Mtakatifu, ukikutana na mtu mweko na Roho Mtakatifu, kuna kuwa connection mpendwa. Sababu ni maroho mbili zinajuana, kutakuwa connection. Wakati akitabiri, kama uko na roho wa Mungu wa ukweli, utatambua huyu sio roho wa kweli. Na wakati atasema kwa lugha, utamtambua mpendwa. Lakini lazima ukuwe na Roho Mtakatifu. Sababu ule Roho Mtakatifu mwenye Mungu alituambia atatutumia msaidizi. Yeye ni msaidizi wa kutuelewesha wakati tukoemo. Atakuelewesha na utatambua. Pasipo Roho Mtakatifu mpendwa, hautawajua. Sababu shetani anajificha. Tena shetani anakuwa na kopi ile ya Mungu, na wanatumia neno la Mungu mpendwa. Biblia hii wanatumia neno la Mungu na wanatabiri na wanafanya miracles. Yaani shetani yamechange system yake kuingia kupenya ndani ya kanisa juu ya kupambazusha watoto ya Mungu na kuwatosha katika mapenzi ya Mungu. Sasa acha twende kuongea katika, tuangalie Huyu roho wa siku ya leo mwenye iko nasema ndani ya makanisa, huu roho wa siku ya leo ambayo iko naongea ndani ya matumishi, twende tuangalie, utatambua mpendwa. Mungu alikuya kutuonesha njia tu ili tusipotee. Haleluya. Ili tusipotee mpendwa, njoo kazi ya Roho wa Mungu. Mungu alikuya kutubeba munjia ya ukweli. Kama sio hivyo mpendwa, tuko wakati wa muda mubaya, kanisa imechafuka. Kama gisi Biblia iko nasema, kama maandiko inasema seme ole wao mukiona roho anasimama katika madhabahu ya Mungu. Machukizo yamesimama ndani ya madhabahu ya mutambue. Ndiyo hizo roho zimesimama ndani ya makanisa. Ndiyo hizo roho zimeinuka, ziko mu makanisa. Uharibifu, mkiona uharibifu unasimama katika patakatifu, mutambue kama ni wakati Yesu anataka kuja. Hiyo mauharibifu ni nini? Ndiyo hizo roho za uchafu zimesimama madhabahu. Shetani amesakamata madhabahu ya Mungu. Shetani anatawala, amestia mizizi yake katika madhabahu ya Mungu. Sasa kama hauna Roho Mtakatifu mpendwa, hautamtambua. Ndio maana neno la Mungu, tunapasha kukuwa na neno la Mungu ndani yetu. Lazima ukuwe mtu wa maombi sana na uombe Roho Mtakatifu, ukuwe na Roho Mtakatifu na ukuwe na soma neno la Mungu. Itakusaidia mpendwa kwa muda na wakati ambao tuko hemo kutambua machukizo na uharibifu ambao umesimama katika madhabahu ya Mungu. Twende tusome katika Yohana sura yake ya 10 mstari wa 17. Inasema nini? Tutaanzia 16. Seme, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa ukweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hautambui, bali ninyi munamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Kwanza, kitu cha kwanza lazima ujue Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu ndiye Mungu, Mungu pekee. Ni lazima Yesu akuye asulubishwe, akisulubishwa aende atutumie Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu pamoja na wanadamu, anaikala ndani ya wanadamu. Anaikala kwa watu gani? Roho Mtakatifu anaikala kwa wale watakatifu. Watakatifu, watu ambao wamejitenga na zambi, watu ambao waishi maisha ya zambi, watu ambao wako mugiza, njoo wanaikaa na Roho Mtakatifu. Ni Mungu anakuya kuishi ndani ya wanadamu, ndiyo ule Roho Mtakatifu. Haleluya. Yohana sura yake ya 4 mstari wa 18 inasema nini? Inasema hivi, kwa wale wote wamempokea shati tumwabudu katika roho na ukweli. Acha nikusomee tusikie gisi inasema. Eti Mungu ni roho, kama gisi nilikwambia. Biblia inatuambia Mungu ni roho. Sasa wakati tunampokea Roho Mtakatifu, tunapokea Mungu anaikaa ndani yetu, anakuya. Unasikia? Haleluya. Mungu ni roho, nao wamwabuduyo yeye amewapa kumwabudu katika roho na ukweli. Sasa Mungu ni roho. Ndiyo maana lazima utambue Roho Mtakatifu ni nani. Sio njiwa. Ile yenyewe wanatuonyesha kama picha njiwa sijui nini sawa, lakini Mungu ni roho. Biblia inatuambia Mungu, yani ni Mungu anakuja kuikaa ndani yetu, anakuja kuishi ndani yetu, ambayo ile Biblia inasema kama mwili yetu ni hekalo la Roho Mtakatifu. Biblia inasema kuna wakati Mungu alimwambia Moize, akamwambia Moize, nataka niangamize hawa watoto ya Israeli. Sitatembea, sitaenda pamoja nao. Na siwezi kuishi nao watoto wa Israeli, siwezi, sababu nikienda natembea nao nitawaua, nitawamaliza.
Kwa sababu ya manunguniko, walikuwa wanamnungunikia, walikuwa wanamnungunikia Mungu, walikuwa hawamtii Mungu, hawashiki sheria zake na haki yake. Ikabidi Mungu zamani alikuwa anatembea nao, alikuwa anaenda nao, lakini wakati Mungu aliona ndani yao wako na manunguniko, watu wenye dhambi, watu wachafu, ikabidi Mungu akasema, Moize, sitatembea nao wanadamu tena, acha mimi nende mbali nao, sababu nikitembea nao naweza kuwaua, naweza kuwaangamiza. Moize akamsii Mungu, akaambia hapana, usituache. Sasa ni la zamani alikuwa watu walikuwa wanatembea na Mungu, Mungu alikuwa anatembea nao, wanasikia kabisa, masikio anaongea nao. Lakini siku hizi wakati Yesu alikuya, Yesu akatuletea Roho Mtakatifu. Njoo mwe tuko nayo leo. Ni lazima uelewe Roho Mtakatifu ni nani. Ukimuelewa utatambua sasa mambo yenye iko na happen these days kwa makanisa. Acha nikufungue kitu chenye Roho Mtakatifu alinionyesha. Haleluya. Twende tuangalie sasa Roho Mtakatifu alikuja siku gani? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 4. Inasema nini? Matendo ya Mitume. Sisi wote tunatambua Mungu aliwapatia ahadi kuwa atawatumia msaidizi. Alituambia atatutumia msaidizi mwenye atatuelewesha, msaidizi atatufundisha, msaidizi atatuonyesha njia ukweli na haki, msaidizi atatufungula macho, msaidizi atatureview, msaidizi atatuonyesha mambo mingi, atatuletea siri ya Mungu, msaidizi mwenye atatuombea. Njoo kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa sikia, wakati Roho Mtakatifu alikuya, tuangalie alikujaga aje. Na upige sasa macho mpendwa, katika leo ule Roho mwenye kunaongea kumakanisa kubatu, tutaelewa. Haleluya. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote yaliyoko wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Haleluya. Wakati walikuwa katika chumba cha juu, Biblia inasema eti pakatokea nini? Wanasema nini? Pakatokea kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi ukajaza nyumba yote. Kukawa ndimi zilizogawanyika. Roho Mtakatifu alionekana kama mfano wa ndimi, mfano wa lulimi lwa moto, ukashuka juu ya wale waamini ambao walikuwa juu. Soma sasa mstari wa 4 usikie. Wote wakajaza Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajaza kutamka. Wakati walikuwa kwa chumba cha juu, Biblia inasema kama Roho akashuka, kila mtu akaanza kusema lugha tofauti. Sasa angalia leo, lugha yenye iko nasemeka ndani ya kanisa uniform. Lugha yenye iko nasemeka ndani ya kanisa ni uniform, zinafanana. Sikia, mi napenda kusoma neno la Mungu sana. Neno la Mungu inasema kama watu walinena kwa lugha, kila mtu alisema lugha tofauti, yani Mswahili mwenye kama tuseme mzungu akasema Kiswahili. Unifate mpendwa, mzungu akasema Kiswahili. Pale kwenye walikuwa ni mataifa tofauti. Kulikuwa Wazia, watu Wazia, Waarabu. Sikia, kulikuwa watu wa Mesopotamia, kulikuwa Wayahudi, kulikuwa watu wa Kirene, watu wa Rumi, kulikuwa watu wengi, Waarabu. Shuka mpaka chini utasikia wote wakisema kwa lugha zenu, wakashangaa, wakiangiwa, wakashangaa. Yaani Waarabu wakaenda kusema lugha ya Kiyahudi, Warumi wakasema nyumba, yani Mungu akaleta lugha tofauti.
Usikie sasa, upige licho leo makanisa ya leo, ni lugha gani iko naongea leo mkanisa? Roho Mtakatifu wakati aliwashukia, Biblia inasema walishangaa wote, wakaingia kwa shaka, wakiambiana maana yake ni nini mambo haya? Wenyewe walidhihika wakisema wamelewa kwa mvinyo. Haleluya! Wakashangaa sasa, kwa nini Warumi wanasema lugha yetu si Wayahudi? Watu yani Mungu akachenji malugha pale, haikukuwa lugha moja kufanana yenye iko nafanana leo makanisa. Mpendwa, soma neno la Mungu usikie. Na tena kulikuwa kitu kingine, wakati walisema hawakujitambua, wao kwa confused, bakasema tumelewa ni nini? Lakini sikia, Biblia inasema walisema kwa lugha. Akisha sasa usikie tena katika Yohana ile ile sura ya 4, Yohana ikasema nini? Shuka mpaka 7, inasema itakuwa siku, akasema hivi, Petro akasimama akaambia hawa watu hawakulewa. Sikia, hawa watu hawakulewa. Hawa watu ile ahadi Mungu alituambia kama atatutumia Roho Mtakatifu ndio inatimiza leo. Sasa mpendwa, angalia sasa nikupatie sinye sasa ya roho ya uongo. Wakati walipokea Roho Mtakatifu, walinena kwa lugha, wakasema lugha tofauti. Sio lazima kukua na Roho Mtakatifu ni lazima mpaka uongee kwa lugha. Mpendwa, unaweza kuongea lugha kwa Kiswahili, unaweza kuongea lugha ya kwenu, unaweza kuongea lugha, Mungu anakupatia lugha ya mtu mwingine. Juu ya nini tu watu wasikie ile message? Unasikia? Sio lazima mpaka tukinena kwa lugha njo tuko na Roho Mtakatifu, mpaka tunene ile lugha yenyewe tunasema makanisa. Hapana. Roho Mtakatifu anaweza shuka tu, anakupa Kiswahili na unaongea na unaweza kutabiri. Kuna roho anashukaka, akisha kushuka kutabiri. Vitu viwili, Roho Mtakatifu anashuka, unanena kwa lugha, unasema kwa lugha na unaanza kutabiri. Sasa uone siku ya leo. Siku ya leo haiko tena, haiko kunena, haiko kutabiri tena. Watu wanaogopa kutabiri. Leo wanapenda kusema kwa lugha, lakini kutabiri hawezi. Unajua kwa nini? Shetani ni mjanja, anajua kusema kwa lugha anaweza kujisemea tu, lakini kutabiri ni mambo yenye anatabiri. Akisema kwa uongo mtamkagua. Fungua macho mtoto wa Mungu, mtamkagua. Juu kunena kwa lugha mtu wote anaweza, lakini kutabiri mambo yenye iko nakuya, kitu chenye kiko, yani chenye kiko hata sema. Njoo sinyi ya kwanza utatambua kama huyu Atasema kwa lugha, ataongea kwa lugha, atasema lugha zote. Indabara sekere mbara sekara sikoro sambaro korokoto rokoto. Kisha ananyamanza. Hakuna kunena. Roho akishuka lazima atasema kwa lugha na atatabiri. Njoo roho ule. Akili angalia leo, kutabiri ni kidogo. Paulo aliwaambia, napenda mseme kwa lugha, lakini ni mzuri mutabiri. Sababu kama mkiendelea kunena kwa lugha, mutu mupya mugeni anakuya mukanisa yenu, anakuya kukutana, muko tu mnasema ya baba papa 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 inda baba siro sakalo sokoro sikirinda toro. Ule mtu ataangalia sema hao watu ni watu wa wazimu. Lakini mukikuya kumwambia mambo yake, siri yake, munamutabiria, ule mtu atasema Mungu iko hapa. Sasa piga licho mpendwa, na sio lazima mpaka tuseme kwa lugha. Watu wanasema nikisema kwa lugha ndio shetani atanisikia. Nani alikwambia hivyo? Lakini atakwambia shetani iko na lugha, amesha kopi ile lugha ya Mungu. Sio lazima mpendwa. Roho Mtakatifu, unaweza kuwa kuna roho wa Mungu anakaa anaishi ndani yako na usemaki kwa lugha, na unaongea, unamsifu Mungu, unamtukuza Mungu kwa lugha yako special. Kama ni Kiswahili hiyo, kama ni Kikongolize, kama ni hiyo hiyo. Lazima tuelewe, soma neno la Mungu mpendwa. Sio lazima Ni vizuri kweli, ni vizuri tuseme kwa lugha, lakini kitu chenye Paulo anatuambia inataka tutabiri. Kutabiri, angalia siku hizi ni kidogo, sababu tutamkagua shetani. Shetani atasema bongo. Ukunaona? Sasa angalia kingine kitu ni kusinyale, nikupe sasa, nikufungule macho. Wakati roho wa shetani iko ndani ya kanisa, fungua macho, utamjua aje? Kwanza, kitu cha kwanza, ana mafarakano. Njoo roho wa shetani ule, kazi yake ni mtu wa mafarakano. Njoo kitu cha kwanza. Pili, iko na analeta confusion. Roho wa shetani, confusion. Tatu, unajua kitu chanaletaga? Kurukaruka. Sikia nikwambie, roho wa Mungu ni roho wa amani. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 inasema nini? Mungu ni Mungu wa amani. Wakati Roho Mtakatifu akikuya, kitu cha kwanza amani, peace. Yani Mungu wa amani, haiko Mungu wa kupayuka payuka. Hakuna gisi Roho Mtakatifu wa ukweli akukamata anze kupiga, akupandishe yule akushushe chini. Ule ni roho gani? Akupandishe yule akushushe chini, sio roho wa Mungu huyo. Fungua macho watoto ya Mungu. Mimi nakuwa kuwafungua macho. Najua ni vita ndakia kupigwa, lakini nakuwa kukwambia kama roho wa Mungu apigaki mtu. Roho wa Mungu amupandishe yulu, amshushe chini, yende amupige kukibambazi, akisha toke damu. Huyo ni roho gani mpendwa? Roho wa shetani. Watu wanasema ni roho wa Mungu amemkamata. Hapana. Roho wa Mungu ni roho wa amani, tena ni roho wa kimya. Roho wa Mungu hakuwagi na mafarakano. Na kingine kitu, roho wa Mungu haiko roho wa confusion. Aletai confusion. Roho wa Mungu, soma katika maandiko ya Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 13 inasema roho wa Mungu ni roho wa amani, wa kimya. Kitu kingine, nguruma. Utamjua roho wa shetani kunguruma. Kwa nini ananguruma? Roho wa Mungu angurumaki, atanguruma. Sikia ndani ya maandiko, neno la Mungu inasema wakati alishuka roho, haleluya, wakasema kwa bakamsifu Mungu, wakamtukuza, hakuna maajabu, hawakupayuka payuka. Roho wa Mungu akuwapandisha, kuwashusha. Roho wa Mungu akuwapiga kubibambazi. Roho wa Mungu akuleta confusion ndani yao. No, mutambue mpendwa, roho wa Mungu akunguruma kama simba. Siku hizi roho wa Mungu nasikia mko na nguruma kama simba, bana nguruma. Ule ni roho wa Mungu gani mpendwa? Ule sio roho wa Mungu, ule ni roho wa nyoka. Eti anasuguruma, eti juu Mungu wanamuita ni simba wa kabila ya Yuda, njoo wananguruma ndani ya watu. Nakwambia mpendwa, mimi na wewe niko nasema because I have been there, nilikuwa kwa makanisa. Roho wa Mungu anashuka kwa mtu, anaanza nguruma kama simba. Unasikia kitu kina nguruma kama kipepo kimoja kiko ndani yake. Unasikia kina nguruma kama kisimba kimoja hivi. Ule sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu angurumaki. Hana bezo ya kunguruma kama nyoka. Roho wa Mungu hana bezo ya kunguruma kama simba. Roho wa Mungu hana bezo ya kupayuka pashuka, akupandishe chini, akushushe chini, alete maconfusion, achonganishi. No. Sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu angurumai kama simba. Piga kumacho leo mu makanisa, kwenda mu machumba maombi, ndio utatambua kabisa kweli roho ya shetani iko nasema ndani, iko ni anaongea hapa. Bana nguruma sama simba. Nguruma. Anasema roho. Kwa nini? Roho anasema huyo sio roho wa Mungu. Fungua macho mtoto wa Mungu. Roho wa shetani, roho wa nyoka iko ndani ya wanabii wa uongo. Wanabii wa uongo. Biblia inasema kama tutawatambua aje? Hiyo roho ya wende katika maandiko ya Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mstari wa 4 mpaka sura ya kwanza inasema nini? Utawatambua ni mambo tu kidogo kidogo mpendwa. Kama kuna roho wa Mungu utatambua usio roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza ya kunguruma, angurume kama simba, kama kilulu kimoya. Roho wa Mungu asema, roho wa Mungu anasema, Mungu atusaidie wapendwa. Roho wa shetani kunaongea mu batoto ya Mungu na watu wasema amene. Sema, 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 anasema. Roho wa Mungu anasema. Woo, woo. Mungu we. Roho wa Mungu ni roho wa amani, wa kimya. Roho wa Mungu haiko Mungu, haiko roho wa kupayuka payuka, haiko roho wenye ataleta uchonganishi, haiko roho wenye atatisha watu. Hana kuya, ni Mungu wa amani. Ukipokea Roho Mtakatifu, hata ulikuwaga una amani, utasikia kitu cha kwanza, saini ya kwanza amani, sababu yeye ni Mungu wa amani. Anataka amani ndani yako, anataka kimya. Kama ulikuwa mtu wa yuruyuru, anakuvunja vunja, anakuvunja vunja, unakuwa mtu unatulia, sababu ni Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ni Mungu mzima. Lazima uelewe wapendwa, soma neno la Mungu, angalia kote katika kitabu cha nani, cha Mathayo, cha nani, cha twende katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wake wa 6. Tusikie gisi hata Paulo wakati aliombea watu akawaombea Roho Mtakatifu akashuka ndani yao. Tusikie kama ule Roho wa Mungu alikuwa na nguruma kama simba. Sipo. Tutawajua kwa matendo, njoo hiyo. Mutajua hao wanabii kwa matendo mpendwa. Ukwe hange mpendwa. Twende tusome, aseme na Paulo alipokwisha, Biblia inasema twende tuangalie. Ikasema hivi, Paulo alibauliza. Paulo alikuwa na Apolo akabauliza, mweye mulipokea, wakati alienda kwa Korinto aliwauliza kama mumeshapokea Roho Mtakatifu. Wakasema kwanza huyo Roho ni nani? Si hatumjui. Wakasema hapana, si tumepokea, tumebatizwa na Roho na tumebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akaambia hapana, ni lazima mubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Paulo alipokwisha akawawekea mkono. Paulo aliwaombea, akawekea mkono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kusema kwa lugha na kutabiri. Simple. Njoo vitu nilikwambia, vitu viwili. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, anashuka, unaanza kusema kwa lugha na unaanza kutabiri. Njoo maana nilikwambia ni vitu viwili, lazima Roho anakuyaka navyo. Anasema kwa lugha na anaanza kutabiri. Yes, unaweza kusema kwa lugha, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu na utabiri. Lakini majority ya kazi ya Roho Mtakatifu, sikie, tusome neno la Mungu. Anasema wakati alibatilia mikono, hawakupayuka payuka. Wakati alibatia mikono, Roho wa Mungu kuwapandisha yule kuwashusha chini. Wakati alibatia Roho wa Mungu salishuka, hawakurunguruma saa simba, hawakunguruma kama mapusi, hawakunguruma, hawakunguruma. Sikia nikwambie, nikuibie siri mwa mpendo. Roho wa shetani. Aha, twende katika maandiko ya tusikie hizo roho za uongo. Roho za uongo katika maandiko ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Yohani wa kwanza, nikwambie, nikupe saini tu moya mpendwa. Tutawajua tu kitu tu kidogo utawajua. Na ukuwe na Roho Mtakatifu. Kama ukuwe na Roho Mtakatifu hutawajua. Hautatambua, utafikiri ni Roho wa Mungu wa kweli iko nasema, kumbe sio Roho wa Mungu. Roho wa shetani iko nasema, mumachumba maombi, mumakanisa iko na nguruma. Kwa nini? Mimi nijiuliza, kwa nini Roho Mtakatifu akishuka kwa mtu mpaka ngurume? Why? Mimi kuna mtu nishauliza, alikuwa ni mtumishi na yeye alikuwa na hiyo roho ya kunguruma, sasa simba kinguruma. Roho akishuka huyo roho ana nguruma mpaka pale kwenye iko unasikia kabisa biko panatetemeka. Paka ukimshika huyo mtu, sikia nikwambie, ukimshika huyo mtu yani ana uzito. Huyo ni roho wa Mungu kweli. Yani huyo mtu ana uzito. Yani anakwambia aseme, wakati yule roho alimkamata anakwambia aseme unitoshe hapa mahali kwenye niko. Roho wa Mungu huyo. Roho wa Mungu ajiinuaki. Yani watu walinyangua. Watu walinyangua. Hatoki. Yaani unafikiri kama ni nyumba, anabeba nyumba ndani yake, sio roho wa Mungu. Ni roho mapepo. Sikukuwa naelewa zamani, lakini nilitambua. Nasema nikamwambia sasa wewe, huyo roho sana kuyaka kufanya kazi ndani yako, Unamwona kai? Nilimuuliza question, akanambia kuna malaika wanakujaga. Piko malaika. Sikia nikwambie. Mpendwa, hatuhitaji wa malaika. Tunahitaji Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi ndani yetu. Wa malaika ni ma messenger, wapendwa. Mukisikia watu ni masai niko nawapatia. Malaika, malaika alikuya, malaika njoo. Hatuna ba malaika ni ba messenger, ni watumishi kama siye. Hatuhitaji wa malaika. Wa malaika ni wachungaji wetu wa kutuchunga. Ni ma message wanatuchunga, wanatulinda. Wanaweza kuletea message kama malaika Gabriel, ba malaika Michael, ba malaika wengi. Lakini wale wa malaika wanaweza kuja wakakusaidia mkwe pamoja nao kwa kazi ya Mungu, lakini sio yeye ndio wanafanyaka kazi. Benyewe wanafanya kazi, wanafanya kazi ni Mungu pekee ndio anafanya kazi ndani ya mwanadamu. Roho ule Mtakatifu ule kuko na Roho Mtakatifu, ukitia tu mikono yako tu kwa mtu mgonjwa na ataponya, sababu uko na Mungu, unabeba Mungu ndani yako. Haubebi roho, haubebi malaika. Ukishasikia malaika, ba malaika, ba malaika, ni ba malaika wa giza. Najua ni vita, lakini nitasema na sitanyamaza. Na njoo maana napigwa kila siku siku na mchana, kwa sababu si baba taki niende nisemeshe ukweli. Sio malaika, sio nani watu. Hatuhitaji wa malaika, tunahitaji Roho Mtakatifu. Siku hizi hauna bezo ya malaika. Malaika wa nini? Wa kazi ya nini?
Promover TV, a home of testimonies.